From family members and fear from those visiting the isolation center. Now, since June, she has been able to treat 8 patients, with the youngest being a 1.5-year-old.
Na kwao unafanya nini?
Hahitaji, hii ni common sense, hata mwenyewe ukiangalia.
Wagonjwa wetu tunawapatia huduma inayohitajika kwa wakati unaofaa. Tumewahi kupeana ruhusa kwenda nyumbani wagonjwa 4, na saa hizi tuko na wagonjwa 4 na mtoto mmoja. Na kusema la haki, nilivyowaambia ninakuja kufanya katika isolation center, haikuwa rahisi kwao, kwa sababu wakiona kila siku katika matangazo vile huu ugonjwa uko unatishia. Sasa ilifikia pahali hata nilikuwa nitembelewe na wajukuu, lakini ilishinda, nikamwambia wasikuje kulingana na vile mimi saa hizi ninafanya kwa isolation na wao walikuwa ni wadogo. Nikasema wasinifikie, wasije kwangu mpaka saa ile nitaona nimetoka katika hiyo department ndio baadaye waje, kwa sababu sikutaka hiyo exposure. Corona iko na ni jukumu letu, either tuimalize au tuisambaze ni sisi, lakini corona iko, wale hawajaiona basi wasitake kuiona kwa sababu si nzuri. Corona si nzuri, si kama yale maradhi mengine.
Hosted at our Kilifi Hospital complex, where we have a capacity of about 144 ordinary admission beds and six beds that are ICU beds. But also we have other centers like Kambiawaya, that is in Magarini. We have Mbudzi in Ganze. We also have Msumarini, this is Kilifi North. We have also Jibana, that is Kaloleni. And we also have Gede. So all this in total will take about 318 beds.
Now, following the announcement by the Ministry of Education that schools will reopen in January 2021, residents of Kabobo in a Soy constituency have begun an initiative of reaching out